Lakini kwa nyinyi ambao tayari mpo katika ndoa, umeshafunga ndoa, unapaswa kumvumilia mwenzi wako, unapaswa kumwonya mwenzi wako kwa upole, kwa saburi, kwa uvumilivu, kwa kumwelewa, kwa kumchukulia. Hata kama mume wako amekukera sana, ni mkorofi, ana mambo mengi sana, havumiliki tena, usimwache. Kumbuka kwamba una watoto pale, una watoto pale. Ndoa, unajua sakramenti ya ndoa na upadri ni sakramenti za huduma na umoja. Mfano mimi nafanya hii ni misa sasa ya tatu sasa katika siku ya leo. Sikuhitaji kufanya misa tatu, lakini nafanya misa nyingine hizi mbili extra ni kwa ajili ya ninyi waumini. Nimekuwa padri sio kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya ninyi. Nimekuwa padri kwa ajili ya ninyi waumini. Nimekuwa padri kwa ajili ya kulisaidia taifa la Mungu. Kwa ajili ya kulisaidia taifa la Mungu. Pia hata katika ndoa pia, ndoa ina pande tatu. Ndoa ni kwa maslahi mapana, ni kwa maslahi ya wanandoa, lakini pia ni kwa maslahi mapana zaidi ya watoto. Hata kama nyinyi wawili mmeshindwana, baki pale, usitoke, baki katika ndoa, usiondoke, baki kwa maslahi ya watoto. Miaka ya 94, ilikuwa ni miaka 94, 92, niliona kuna mama mmoja alikuwa anafukuzwa na mume wake, amempiga, amemnyang'anya na saa, akasema ondoka, nenda kwenu. Yule mama alikuwa anataka kuondoka. Mtoto wake mmoja akamwambia kwamba mama, baba anatufukuza, tujiondoke twende kwetu. Yule mama akasema, mwanangu, mimi hapa sikuja na nyinyi watoto, nikuja peke yangu. Nikiondoka maana yake nitawaacha ninyi, na nikiwaacha ninyi baba yenu atawaletea mama mwingine ambaye atawatengenezea mazingira magumu. Kama mwanangu, nitabaki hapa kwa ajili ya kuwalea nyinyi. Yule mama amebaki pale kwa ajili ya kuwatetea watoto wake. Wapendwa katika Kristo, ni vizuri kwenye ndoa, mama, baba, usivunje ndoa, baki kwenye ndoa, mvumilie mke wako, wavumilie watoto kwa ajili ya watoto. Watoto hawana hatia. Inawezekana sawa, wewe ulifunga ndoa kimakosa, ulikurupuka, ulishawishiwa, sawa, lakini hawa watoto hawana makosa, baki kwa ajili ya watoto wako. Au inawezekana ulifunga vizuri, mpenzi wako, mme wako, mke wako amebadilika, ni sawa, lakini usiondoke, baki kwa maslahi ya mapana zaidi ya mtoto wako. Kwa watoto wako watateseka.